Mzee Kayoka, timu za Tanzania zote mbili zimefungwa nchini Algeria, lakini kwa sasa nataka tuizungumzie Yanga. Yanga wamepoteza Benjamin Mkapa bao 2 dhidi ya Al Hilal, wanakwenda ugenini wanapoteza kwa aggregate ya magoli tena mawili. Yanga walifeli wapi na nini kinachowasibu Yanga?
Yanga wao kwanza wanajua nini walichokifanya, sababu ya kuferi uongozi wa Yanga na benchi la ufundi wanajua. Kwa sababu gani? Unajua nilisema mwanzo kwamba au tulisikia mwanzo kwamba kuna Yanga inawezekana wanafanya booster katika miili yao. Sasa watu wanaweza kupata jibu kwamba je, ni ukweli au ni yale maneno ya kizushi? Kwa sababu gani? Yanga sio kwamba imeshuka kwa 75%, yani 35% kutoka ile hali ya kawaida. Kwa hiyo nataka nikueleze kwamba kitu kimoja. Sasa hivi Yanga kila na huko anakoenda, kama nitarudia usemi wangu wa mwanzo, wasipotulia nafasi ya nne hawachukui.
Nafasi ya nne ya
Nafasi ya nne ya ligi ya NBC wanaweza wasichukue. Kwa sababu gani? Siku hadi siku Yanga wanashuka kiwango, na sababu tunahisi kwamba viongozi, wachezaji na benchi zima la ufundi wanajua.
Mzee Kayoka, mbona wanawatisha mashabiki wa Yanga? Unasemaje kufungwa kwa mechi mbili mfululizo za ligi kuu na kufungwa kwa mechi mbili za hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ndio kuifanya Yanga ikose hata nafasi ya nne kwenye msimamo wa ligi kuu NBC Premier League?
Sikiliza, siongelei kwamba kufungwa. Nimekuambia kufungwa katika mpira ni vitu vya kawaida. Unafungwa fungwaje? Na wewe wakati unafungwa ulicheza mpira wa aina gani? Tunachoangalia, je, wale wachezaji wametumika kwa asilimia zao zinazostahili? Kwa hiyo unakuta kwamba Yanga kila mtu anacheza kivyake. Kama nilikwambia kipindi cha nyuma kwamba Yanga sasa hivi tunastaajabu kutoka 100% mpaka kufika sasa hivi wanazidi kwenda. Kama ilikuwa juzi 35, Yanga mechi ya kesho kutwa wakicheza utakuta 20%, yani ya performance yao, ina maana wanashuka. Sasa je, kama wewe mwana sports unajiuliza hawa kwa nini wanashuka na kwa nini hawana nguvu? Swali la kwanza tunajiuliza kwa nini hawana nguvu?
Lakini Mzee Kayoka, tumeona Yanga anacheza dhidi ya MC Alger kule nchini Algeria. Wachezaji wakawa wanajituma, akina Kennedy Musonda, akina Pacome Zouzoua wanacheza mpira mkubwa, japo bahati haikuwa upande wao na wakafungwa. Sasa unasemaje nguvu ya Yanga inaendelea kushuka wakati sisi tunaona wanapambana, lakini bahati ya kupata matokeo inakuwa sio upande wao?
Yanga hawachezi kitimu, unanielewa eh? Nikimaanisha kwamba Yanga hawachezi kitimu kwa sababu gani? Pale tunahesabu wachezaji hawazidi wanne ambao hata ile mechi ndio waliperform. Kwa mfano yule Musonda alikuwa bado yuko ana asilimia zile zile, lakini halishwi. Unanielewa? Pacome unamuona yuko vile vile. Hebu niambie, nikuulize kwanza, wewe unayemfahamu yule Max Nzengeli, ndio mpira alikuwa anacheza? Max Nzengeli anacheza dakika 100 na zaidi, lakini leo unamuona Max Nzengeli sio yule ambaye alikuwa ni. Ukiangalia wachezaji wengine pale hawa ambao walikuwa ndio tegemezi tofauti. Aziz Ki unayemjua wewe ndio yule? Hapana. Kwa hiyo Yanga kuna kitu kinachotafuna, na ndio maana nimekuambia, narudia neno langu kwamba wajitathmini. Unanielewa? Wajitathmini kwa sababu huko wanakoenda wanaweza wakakosa mpaka nafasi ya nne. Narudia kusema, yani nafasi ya nne Yanga wakifanya mchezo wanaweza wakaitafuta kwa tochi.
Tumeona Yanga tayari wakiwa mkiani kwenye msimamo wa kundi lao klabu bingwa barani Afrika. Mechi inayofuata ni TP Mazembe. Mazembe na yenyewe haiko hali nzuri. Mechi ya kwanza ilitoa sare dhidi ya MC Alger. Mechi ya pili amefungwa dhidi ya Al Hilal. Tutegemee nini sasa kwenye mchezo ambao Yanga dhidi ya TP Mazembe, ikiwa TP Mazembe ana mechi ya kisasi dhidi ya Yanga? Kama unakumbuka msimu mmoja uliopita Yanga alifunga Mazembe. Sasa je, safari hii Mazembe atakubali kufungwa tena na Yanga?
Mazembe nikwambie hivi, Mazembe wanacheza na ninakwambia Yanga anaweza kafungwa tena hii mechi ya kesho kutwa ambayo atacheza na Mazembe. Kwa sababu gani? Mazembe anakuja na vitu viwili. Cha kwanza anataka kulipa kisasi. Cha pili kujipa matumaini, kufufua matumaini yake. Unanielewa? Kwa hiyo hiyo mechi kwa Yanga itakuwa ngumu sana. Na vile vile kwa sasa hivi mimi siwezi kumlaumu kocha. Kocha wa Yanga mimi simlaumu. Kwa sababu gani? Kocha wa Yanga bado yuko kwenye kutafuta. Hawezi kutia vitu vyake kwa sababu kwanza nikwambie, huwezi kutia vitu katika mpira kwanza upate wale watu uone physical. Ikishaingia utimamu na ule utimamu wa mwili ukishaingia katika miili yao, pale unapomuelekeza mtu ndipo anapokea kwa ufasaha. Yanga sasa hivi ninavyoona kwamba nilikwambia kwamba mchezaji mmoja mmoja ana matatizo. Kwanza wachukue wale watu wa saikolojia waingie kwenye vichwa vya wachezaji wa Yanga, alafu wajue watawafanyia nini au watawaeleza nini ili wale warudi kwenye umoja. Nilikwambia kwanza wampoteza umoja. Pili, wachezaji wenyewe mmoja mmoja hana nguvu. Hebu niambie, unaweza mpira unatumia akili na nguvu. Sasa Yanga nguvu hawana.
Sasa Mzee Kayoka, hapa kwenye nguvu mimi napata kidogo wasiwasi. Mbona wachezaji wa Yanga tunaona wanafanya kazi kweli kweli, wanajituma kwa bidii. Akina Yao Yao wanapambana, akina Max Nzengeli wanapambana, akina Stefan Aziz Ki wanapambana, japo matokeo yanakuwa ya kikatili kwenye mpira. Hilo sio jambo la kawaida kufungwa.
Kwani wewe unavyofikiri huyo huyo unayemsema Aziz Ki, kama ile hii miaka miwili ya nyuma angecheza kama hivyo angebaki Yanga? Asingebaki. Yaani Aziz Ki sasa hivi ni mchezaji wa kawaida sana.
Lakini kuna vilabu vilikuwa vinamtaka Aziz Ki, japo uongozi wa Young Africans haukuweza kumruhusu Aziz Ki aondoke, wakambakisha.
Kumbakisha ndio maana kwambia hivi, ndio tunarudi pale Aziz Ki yule ambaye Yanga walikuwa wanamgombea ndio ana uchezaji huu leo. Kwa mfano leo hii sasa hivi ukimweka pale Aziz Ki, unafikiri anaweza kuna timu ikamfuata sasa hivi kwa ile performance ya mechi hizi ambazo Yanga zote zilizocheza mechi zaidi ya 4? Hawezi watu wakavutiwa na Aziz Ki. Kwa sababu gani? Anashuka hadi siku, sio kwamba anaongezeka, yani anashuka.
Sasa Mzee Kayoka, mbona unatisha sasa hiyo kauli yako kusema kwamba Aziz Ki hakuna timu ambayo inaweza ikamtaka? Ina maana Aziz Ki amefikia hatua ya kutokununulika tena na vilabu ambavyo vilikuwa vinamtaka.
Nikwambie, vilabu vikubwa vyote vinavyofuata wachezaji wazuri haviangalii mechi moja. Aziz Ki mwangalie Yanga imecheza mechi ngapi na yeye yumo. Unanielewa? Yanga imecheza mechi ngapi? Hebu nikuulize swali. Je, wakati hivi mechi za vilabu vilivyoenda kwenye wachezaji walivyoenda kwenye vilabu vyao vya timu ya taifa, Aziz Ki alienda? Hakwenda, kwa sababu vilabu vikubwa vinakupa mechi 5 6, yani msimu mzima wanakustadi. Kwa sababu sasa hivi nataka nikwambie, Aziz Ki wachezaji timu zinazomfuatilia hazina matumaini nayo tena, kwa sababu anaonekana. Na ndio maana tunarudi kwamba ile shisha, mimi nahisi shisha imemharibu. Mimi nahisi kwa sababu mimi sijamshuhudia, lakini nasema waliomuona anakula shisha, basi shisha imeingia kwenye miguu yake, kwenye akili yake, imeshamharibu Aziz Ki.
Ina maana Yanga wamwache dirisha hili dogo la usajili, wamsajili mchezaji mwingine.
Kama wana uwezo, kama wanaweza sema, watashindwa kuvunja mkataba, na hilo ndio itakalo watafuna zaidi Yanga. Yanga wamechukua mastaa wa bei kubwa na mikataba mikubwa. Sasa je, leo unaweza ukavunja mkataba wa Aziz Ki, Pacome, wachezaji zaidi ya 7, alafu watakudai mabilioni, una uwezo? Kwa hiyo huo ni mfupa ambao Yanga inabidi avumilie nao mpaka mwisho wa msimu.
Utabiri wako kuelekea mechi dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao Yanga anaenda kucheza tena wa hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Unazungumzaje mchezo huo kwa ufupi, na ukiangalia Yanga tayari ana njaa na TP Mazembe naye ana njaa?
Sikiliza, Yanga njaa wanayo toka zamani, sio leo. Sema uwezo wa kupata matokeo hawana, kwa sababu ndio maana nikwambie hivi, kile chombo cha kukufanya ufike pale ukapate mafanikio hakifanyi kazi kwa ufanisi, huwezi kutoboa. Kwa hiyo Yanga sio kwamba wao Yanga au viongozi na wachezaji na wapenzi wanapenda mafanikio yatokee au itokee miujiza, na mpira hauna miujiza. Nikwambie siri moja, mpira ni mazoezi na watu kufuata taratibu za mpira. Wale walishachanganya starehe na mpira, kwa hiyo matokeo yake na majibu yake ndio hayo unayoyapata. Ukivuna mahasi, mshahara wake dhambi. Unanielewa hapa manangu? Ukipanda mahasi, mshahara wako unapata dhambi. Kwa hiyo dhambi ndio inayotafuna Yanga.
Tuseme sasa Yanga hatua ya kuvuka kundi kuelekea robo finali ndio imekufa.
20%. Yaani mimi nawapa Yanga kutoboa 20%. Kwa sababu gani? TP Mazembe kwanza anataka amfunge Yanga ili kulipiza kisasi, licha ya kupata matokeo mengine ya kumpa asogee, pengine atapata bahati ya kutoka mbele. Mimi na imani TP Mazembe ana kazi ngumu na Yanga ana kazi ngumu, lakini nawapa TP Mazembe 70%. Kwa sababu gani? Wao wanaonekana wanajituma na wanafanya, wana ufanisi. TP Mazembe ni timu nzuri, sema inapokwenda mpira una vitu viwili na bahati ikiwemo. TP Mazembe kafungwa kule, sio kwamba mpira mdogo, mpira mkubwa amecheza, lakini amezidiwa na bahati.